Unajua hii kazi leo ni ngumu sana kwangu.
Tatizo Nasra, umekaa kiuvivu sana kwenye huu mtaa. Kuna watu wajanja kama sisi, ndio maana umeona umetulia tu. Tupige moyo konde.
Sawa. Hivi unaonaje hii kazi tukiacha leo tukaja tena siku nyingine?
Unajua tumepewa siku ngapi? Alafu unasema eti tuache hii kazi tuje kufanya siku nyingine.
Hapo sasa ndo nakumbuka. Sasa sikia, kuja tupambane na hii kazi.
Kabisa.
Tuone tutaishia wapi. Hiyo iko poa. Unajua nini? Wewe una akili sana. Una akili za kujiongeza. Na ndio maana mimi nikataka nifanye na wewe kazi.
Nasra.
Hamna kitu.
Na unamuelewa kweli huyu?
Hatuwezi kumuelewa bila kumfuatilia.
Twende basi tumfuatilie.
Twende.
Sio mzima.
Tutakuwa tunapoteza muda wetu.
Tuachane na sio mzima.
Tuondoke.
Siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Yani siamini macho yangu kama ingekuwa hivi. Kama wewe ndugu yangu ungenizunguka mimi. Hivi unakumbuka kama mimi ndo nilokuleta kwenye hii nyumba, mwenyewe ukafurahi na siri zangu zote nikakupa, na mapenzi ukanionyesha. Kumbe mimi nikiondoka, we mwenzangu najidai. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti. Ah, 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 ah. Ah, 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 ah. Nashukuru umenifunza mimi, nashukuru ulichonipa mimi. Sikujua wema wangu ungeniponza, yani mpaka chozi langu lanitoka. Undugu kwenye mapenzi nimeshindwa, kama kisu kwa mfupa kimefika, sielewi wa kulaumu nani. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo unaniumiza. Ulichokitaka kwangu nilikupa, tena nilikupa kwa moyo mmoja. Au kosa langu mimi kukujuza, madhaifu yangu ndo maana unaliza. Ndugu, ndugu, ndugu msaliti, ndugu msaliti we, ndugu, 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 ndugu msaliti, ndugu msaliti wewe, ndugu, ndugu, ndugu msaliti, kwani wewe umefunzwa na nani? Ndugu, ndugu.
Baby, safi tu. Wewe acha tu, yani tumepishana kidogo na mama pale nyumbani. Mimi hapa nipo saluni kwa rafiki yangu Doli. Ndio. Nakuelewa. Nibebe kitu kinachofaa, sijakuelewa. Sijakuelewa. Lakini una uhakika na hilo?
Usaliti unachoma, usaliti oh, usaliti unauma, usaliti oh, usaliti unachoma. Oh, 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 usaliti oh, usaliti unauma, usaliti oh, usaliti unauma. Moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma, moyo unauma, moyo unachoma. Usaliti, usaliti unauma, usaliti.
Kaka, yani mpaka usiku huu nahangaika mchana kutwa mpaka huu usiku namtafuta mami, sijamuona tangu alipoondoka jana. Sasa nakuita kaka, japo wewe ni mdogo wangu, sio kama ile Mr. Katamwa anavyoitwa mzee na watu wenye mvi kwa sababu ya nahizi. Mimi nakuita kaka kwa sababu na salute kwa serikali ya Tanzania kukupa mamlaka hii kono, lazima nikuheshimu kwa madaraka yako ulionayo. Tena namshukuru sana Mungu. Sijui Mungu alijuaje akakuweka wewe kwenye hii sekta ya kuwa mkuu wa kituo. Hivi leo mimi ningefanyaje? Ningekuwa mgeni wa nani? Enzi zile za anti-corruption zile, ningefanyaje mimi? Ningemuweza Mr. Katamwa katika kesi, katika jambo hili? Hapana, nisingetoboa. Angeshinda. Lazima yeye angeshinda kwa kutumia. Sisi tumelelewa katika maadili ya kumheshimu Mwenyezi Mungu, na hii mamlaka zimewekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ninaamini kabisa utaifanya kazi yako kama inavyostahili kwa kufuata sheria za nchi bila kupokea chochote.
Ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti, kumbe wewe ndugu, ndugu msaliti, ndugu, ndugu msaliti.